Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen, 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 amen. Praise God. Mungu ni mwema wapendwa. Ni jioni njema namshukuru Bwana kwa sababu amekuwa mwema. Ni jioni njema namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa kimbilio langu. Namshukuru Bwana kwa sababu amekuwa rafiki wangu wa karibu. Bible inatuambia kwamba Yesu akamwambia yule mwanamke Msamaria akasema ya kwamba wakati unafika na wakati ndio sasa, kwamba wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Ati wamwabudu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana litukuzwe. Maana yule mwanamke alikuwa amemwambia kwamba nyinyi Wayahudi lazima muende kule Yerusalemu ndio mkaweze kumwabudu Bwana. Akasema ya kwamba na hao Wasamaria lazima waende kwenye mlima ndio wakaweze kumwabudu Bwana. Lakini Yesu akamwambia kwamba wakati unawadia ambao wanaomwabudu Bwana ni watu wanaomwabudu Bwana watamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kama unataka kumwabudu Bwana, unamwabudu katika roho na kweli. Si lazima uende wapi, si lazima uende kwenye mlima, lakini katika roho yako inaweza ukamwabudu Bwana. Katika roho yako unaweza ukamuinua Mungu, maana Bwana ni mwema, anakusaidia wewe. Yeye Bible imetuambia kwamba yeye ni roho, yeye ni roho. So wamwabudu halisi lazima wamwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe sana. Pendwa, nataka nikwambia kwamba wewe unapotaka kumwabudu Bwana, even though you are passing through difficult days, even though you are passing through heavy hardness, even though you are passing through sickness, but when you want to worship the Lord, Bible inasema ya kwamba mwabudu katika roho na kweli, maana yeye mwenyewe ni roho, na inapendeza kumwabudu Bwana katika roho, inapendeza kumwabudu Bwana katika ukuu, inapendeza kumwabudu Bwana mahali popote ulipo, unaweza ukamwabudu Bwana mahali penye wewe uko, unaweza ukamwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo leo hii nataka tu nikwambia kwamba wale waabuduo halisi, wale wanaomwabudu Bwana, wale wanaojua Mungu wa mbinguni ni roho, wanamwabudu katika roho na kweli. Haijalishi ni wapi wewe uliko, haijalishi umesimama katika kitengo kigani, haijalishi what you are passing through, lakini wewe unamwabudu Bwana katika roho na kweli. Unamwabudu Mungu wa mbinguni katika roho na kweli. Unamwabudu mtakatifu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe sana. Haleluya. Bible inatuambia kwamba wale wanaomwabudu Bwana halisi, waabuduo halisi, lazima wamwabudu katika roho na kweli. Amen.